So kama sahii umekaa kama how long hujapiga shower?
Ai, naweza kuambia karibu 2 years sasa.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Every Friday ni about kufanya msee afurahi and leo niko Mirema Zima, I think Roysambu area, and I'm just looking for someone that I can make them smile because this is Bahati Cares.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho mwanamuziki mtajika Bahati amemfanyia homeless person, na hii ni baada ya Bahati kuanza routine mpya ya kwake ambapo alidokeza kwamba every Friday and Sunday atakuwa akivisit streets randomly kuweza kuputa smile kwa wale ambao anapatana na wao streets ambao wanahitaji usaidizi wa kwake pale, na ikaweza kupelekea yeye kuweza kupatana na kaka fulani ambaye anafahamika kama Thuo pale kwenye streets.
Niaje? Mbona umekaa nje?
Matatizo ya maisha yani.
Eh.
Nilipataga accident.
Eh.
Unaona hapa vile pamefura.
Eh.
Hii ankle ilikuwa imevunjikia hapa. Unaona hapa? Hii bone.
Eh. Ah.
Hii bone ilikuwa imevunjika hapa. Hivi na hii ingine.
Eh. Mm.
Sasa hii mguu ilikuwa inatoka hivi. Sasa ilikuwa ina round inaenda 360 degrees hivi. Hii yote.
Mm.
Hii nayo ilikuwa imevunjika hapa.
Mm.
Sasa nilikuwa na nini?
Mm.
Nilikuwa nashonelewa nashonwa na nini? Na uzi.
Na baada ya Bahati kupatana na huyu kaka, alianza kumwambia yale ambayo amekuwa akiyapitia pale, na akaweza kudokeza kwamba mguu wake kuna some point ulikuwa umevunjika vibaya sana, na akaweza kupelekwa hospitali na pia akawekwa chuma pale, na ikaweza kufanya Bahati kuweza kumchukua huyu kaka na kuweza kumtreat pale ambapo walienda na kuhave some lunch.
Kula nini?
Chakula tu ile chakula.
Na wadau, wakati ambapo walikuwa wakikula mankuli ya mchana pale, huyu kaka alienda mbele na kureveal kwamba hajakuwa akioga kitu 2 years pale, na ikaweza kupelekea Bahati mwenyewe kuweza kumchukua huyu kaka na kuongea na management ya hoteli pale aweze kuruhusiwa kuoga pale. Na wakati ambapo alikuwa akioga pale, Bahati naye aliweza kuondoka pale na kuenda na kufanyia huyu kaka shopping ya nguo, kajale pale na tuviatu pale, na nakwambia huyu kaka outcome ya kwake baada ya kuoga ilikuwa ya kufurahisha sana, na ungesema ni that homeless guy.
Yangu inakuwa ni refu.
Mm.
Wale watu wenye bado nililelewa nao, nilikuwa nawaita bro wangu na masizi wangu, wako mabro zangu na masizi wangu.
Mm.
Yule mwenye alinilea kama namuita kama mama, hakuwa mamangu.
Kiaje? Mm.
2023 yote nimekuwa kwa street, 2024 yote nimekuwa kwa street, na sasa hii 2025.
So kama sahii umekaa kama how long hujapiga shower?
Ai, naweza kuambia karibu 2 years sasa.
Ka 2 years hujapiga shower.
Mimi najua babangu ni tajiri na najua pia mamangu mwenye alinizaa lazima ni tajiri, lakini mimi sijamuonanga for like sijui ya maisha yangu yote, hata siwezi kuambia anakaaje.
Mm.
Wadau na wadakuzi, na huyu kaka alienda mbele na kuweza kureveal kwamba ajui watu wa kwao, kwa sababu eti wale watu ambao amelelewa na wao hawakuwa brother and sisters wake kabisa, na pia mama ambaye aliweza kumlea pale hakuwa mama wa kwake kabisa, yani biological mother pale, na pia ikaweza kupelekea Bahati kwenda mbele na kuomba watu waweze kumsaidia huyu kaka kana kwamba wanajua relatives wa kwake waweze kujitokeza na waweze kumDM pale, na ni hali nzuri ambayo imeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya kwa sababu Bahati ni kaka ambaye amekula shida, ni mtu ambaye amelelewa hapa Mathare, kwa hivyo anaelewa kitu ambacho huyu kaka anakipitia na wengineo, ndiposa ameamua kuchange routine ya kwake. Every Friday and Sunday atakuwa akitembea streets za Nairobi na kuweza kuputa smile kwa wale ambao wanahitaji usaidizi wa kwake, kama this needy man ambaye alikuwa pale streets na Bahati ameweza kuchange maisha ya kwake.
Ni mafuta tu sasa hujajipaka, lakini usijali.
Ni?
Ndakubuyia kavalon, ka lotion nini.
Si ndio? I feel at least fresh, yani nasikia angalau unajua kuna vile kama hujaoga unasikia mwili kama mzito.
Mtu wote unajua wewe ni familia kina Thuo, sister, brother, mother, mzae, to check DM. Tukiendelea kujua vile tutakusupport zaidi, kitu tu ndafanya juu mimi nataka vile umeshiba hivi at least nikuachie tena kitu kingine kidogo ya food tu, unajua ile ya kusupport 1 2 1 2, unaelewa?
Yeah, ndio.
Tukiendelea kujua ni nini inafanyika, okay?
Yeah.
So this is Bahati Cares. Wacha tuone nini ingine tutafanyia Thuo. Niambie nikuje mtaa gani?